Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa 2020-2021 rasmi imefikia tamati wiki ambayo imemalizika, lakini kipyenga cha mwisho hakijatia nanga bado. Na unafahamu sheria za mpira wa miguu ni sheria ambazo tunapaswa kujifunza kila siku, hivyo kipyenga cha mwisho bado kinarindima. Na hii leo ndani ya kipyenga cha mwisho na kwenda kuangalia matukio ya mechi mbalimbali za mwishoni, na baada ya hapo basi rasmi tutazungumza kuhusiana na hatma ya kipyenga cha mwisho kwenye kipindi hiki ambapo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara imesimama. Mimi naitwa Ahmed Ally, kama kawaida nipo na VAR Osman Kazi ambaye yeye atatupitisha kwenye matukio mbalimbali na kutoa ufafanuzi namna ambavyo sheria inavyosema. Twenzetu tukapate break, tukirejea moja kwa moja tuanze kipyenga cha mwisho. Tumerejea rasmi sasa kwa ajili ya kuanza kipyenga cha mwisho, na kama ambavyo nimekueleza pale awali, niko na mtaalam VAR Osman Kazi ambaye atatupitisha kwenye matukio mbalimbali. Lakini kabla ya kwenda kuangalia yale ambayo tumekuandalia hii leo, kwanza tukaangalie watu wanasemaje, wanauliza nini kupitia Osman Kazi 1 ukurasa wa Instagram, ambapo tunaruhusu maswali mbalimbali yenye utata na ndani hapa na kwenda kujibu yote ambayo yameulizwa kupitia Osman Kazi 1.
Asante sana Ahmed. Leo kwanza napima uzito wa huu mpira. Wiki ijayo tutakuwa na mpira wa fainali ya Azam Sports Federation Cup.
Ndio. Okay.
Ule mpira wa fainali ule utakaochezwa pale ndio mpira ambao tutakuwa nao hapa.
Tutakuwa nao hapa eh?
Tutakuwa na hapa. Ndio mpira ambao tutakuwa tunatumia sasa kwenye nani, kwenye kipindi hichi.
Sawa, wakati huo hapo mimi nitakuwa tayari nimeshaumiliki.
Huu hapa kuna mtu anaitwa Hassan Ahmed atanitoa roho nikimpa Ahmed Ally huu mpira.
Sijawahi kupewa vitu vya kipyenga cha mwisho. Kana kuna namna ya kupeana.
Yes, kuna namna.
Sawa.
Yaani unatakiwa ufululize wiki 4 kwenye kipenga cha mwisho. Namna yenyewe nyepesi tu. Yaani ufululize tu wiki 4. Sasa utaweza wewe kufululiza wiki 4?
Bana, kuna swali gani limeulizwa huko?
Bwana Osman Kazi leo kuna vitu vitamu sana. Kuna mtu anaitwa Halid 6024. 6024 anasema naweza kusema, nikamjibu feel free. Akasema Osman Kazi iko hivi, shehe kazi, japo uamuzi refa ni kazi kama kazi zingine, lakini ingekuwa imegeuka kuwa chachu wakati mwingine, hasa pale zinapocheza timu zetu zenye pressure kubwa, na maanisha Simba, Yanga pamoja na Azam. Hivyo hawa waamuzi nilikuwa nina ombi wasiwe wanatangazwa, bali aambiwe private, isiwekwe hadharani. Maana angalia kama huyu refa anayeenda kuchezesha fainali ya Azam Sports Federation Cup, maneno yamekuwa mengi, mara akakutana na fulani Serena, sijui imemfanya mwamuzi kuishi kwa wasiwasi. Wazo zuri hili, hii nadhani itafanyiwa kazi. Kama Ahmed Ally umeteuliwa kwenda kuchezesha mechi, unapewa tu taarifa, jiandae mechi hii unaenda kuchezesha yeye. Timu zikutane na referee huko huko kwenye pre-match meeting. Ni wazo zuri. Kwa sababu kweli tu sawa kwako wewe, najua wewe mbishi.
Amna wazo hapo.
Lakini hii inasababisha hata nani mwamuzi mwenyewe concentration yake yanakuwa vizuri kwenye mechi. Lakini mtu mwingine aliyetoa swali hapa anasema, good brother, penalty waliopata Pamba dhidi ya Coastal Union kwenye mchezo wao wa playoff please. Mwingine anasema mimi na huyu anaitwa 90 MWA, mimi naomba kupata uelewa wa goli lililofungwa na Yanga siku ya mechi ya Simba, ilikuwa ni deflection ya Kapombe so on. Kama nakumbuka goli lililofungwa na Zingamasabo, ukichambua hapo ulisema ilipaswa kuwa ni on goal ya Pascal Wawa. So swali langu naomba unisaidie kuelewa namna tunatafsiri aina hizi za magoli. Okay, fine. Ahmed, umesema kwamba unataka kujua hatma ya kipenga baada ya show ya leo. Tutakuwa tunapitia haya maswali. Haya maswali hivi yalivyo, tutakuwa tunayachukua tunakuja nao ili kuendeleza elimu.
Sawa. Sawa.
Hii ni tuition. Au sio?
Muhimu sana. Sawa.
Sasa tuanze na matukio ambayo tumekuwa nayo. Labda niseme hivi, mechi ya Coast, I mean Pamba na Coast pamoja na Coast na Pamba ambayo itachezwa siku ya Jumamosi, na ile ya Transcamp na Mtibwa na Mtibwa dhidi ya Transcamp, hizo tutakuja nazo wiki ijayo. Nusu kipindi itakuwa mechi hizi za playoff, nusu kipindi tutampa Ahmed Arajiga, Ferdinand Chacha na Mohamed Mkono.
Sawa.
Nadhani unanielewa nikisema hivyo.
Sawa. Naelewa.
Tuanze.
Tuanze na tukio la penati la mechi kati ya Azam dhidi ya Simba, mechi ya pili kutoka mwisho ya VPL.
Dakika ya 91 ya mchezo. Hakuna dakika ya 91 ya mchezo. Wanasema mechi inachezwa kwa dakika 90. Kwa hiyo tuseme dakika ya kwanza ya nyongeza. Tukisema hivyo tunakuwa tuko sawa. Kuna hii tukio lilitokea.
Ni lugha tu hizo.
Naam?
Ni lugha tu. Ila maana ni ile ile.
Yes. Dakika ya 93 ya mchezo.
Yes.
Sawa.
Penati hiyo.
Haina shaka. No doubt. Sasa hapa kwa nini inakuwa penalty? Gadiel Michael kweli mpira ameucheza, lakini kaucheza wakati gani? Kaucheza wakati ameshamdondosha
Nado.
Idi Nado. Sawa. Kwa hiyo tukio la kuanza kumdondosha ndio ilikuwa inastahili kuwa penalty, lakini sio penalty peke yake, ilistahili kwenda na kadi ya njano.
Kwa sababu kitazama hapo Gadiel intentionally, yani kwa makusudi kabisa alidhamiria kucheza mwili wa Nado na sio mpira.
Hapana Ahmed, hapana, hapana. Intention yake haikuwa kucheza mwili wa Nado. His intention hapa it's very clear kwamba ameslide, amelala, so ameslide, amelala kutaka kuucheza mpira but hakuufikia mpira. Akaona nisipomdondosha huyu mchezaji ina maana
Ndio intention sasa hiyo.
exactly. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba intention yake was to play the ball first but hakufikia.
Anyway.
Positioning ya mwili wa nani wa Nado ndio iliyosababisha aende chini, na hii ilistahili kuwa penalty with a yellow card kwa sababu alislide, alilala kutaka kucheza mpira lakini hakufikia. So yellow card, why does it become a yellow card? Kwa sababu aka intend kucheza foul, lakini the first attempt was to play the ball.
Okay.
Kwa hiyo tunaangalia ile, je, alikusudia kumchezea foul kuanzia mwanzo? No, hakukusudia.
Yeah,
Hakuweza tu
rudisha nyuma, rudisha nyuma. Yeah, ni kweli alikusudia kucheza mpira kwa sababu mara hapo unaona mpira ambapo upo upande huo, ndio alikusudia.
Yes. Nado alikuwa hodari kuuficha ule mpira.
Nado akaja akauficha.
Aliuficha.
Lakini yote hiyo hatuondoi ukweli kwamba hii ni penalti kwa sababu
No, haina shaka.
Gadiel asilimia 98 amecheza mwili.
Very clear. But mimi kuna swali moja mimi niliuliza. Ahmed, labda wewe unaweza kunisaidia. Unakumbuka siku refari wa mchezo hii Elisasi alitoa penalty dhidi ya Simba au Yanga? Yaani aliwapa opponents penalty kuelekea lango la Simba au Yanga.
Sina kumbukumbu sana.
Niliuliza mpaka kwenye grupu yetu moja ya waamuzi, sikupata hiyo jibu.
Okay.
Hiyo jibu haikupatikana. Sasa it is very dangerous kwa referee mwenye kaliba ya Elisasi ambayo ana beji ya FIFA, inatokea a clear incident kama hii, Alafu you don't give a penalty and with total confidence unasema no, hakuna penalty, eh? Then what type of penalty did you want? Unamwona jinsi anasema no, hakuna penalty. Eh? No, this yani kama tunataka tu perform vizuri, sawa, timu zetu ziperform vizuri, such incidents ni lazima zihukumiwe, lazima zihukumiwe.
Sasi umesema hajawahi kutoa penalti dhidi ya Simba wala Yanga.
Sikumbuki, sisemi, lakini sikumbuki.
Ukumbuke. Anaziogopa hizo timu.
Inawezekana, maybe inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Anaziogopa. Okay. Kwa hiyo zinamfanya
Sisemi ndivyo, inawezekana, yani labda ana fear fulani.
Okay.
Ukishakuwa referee mwenye beji ya FIFA
Sasa alifungiwa
kwa kutoa penalty, aliwapa Simba penalty dhidi ya KMC.
KMC Azam.
KMC ilikuwa dhidi ya KMC, mpira uliomgonga mchezaji hapa tumboni, yeye akasema penalty ambayo ilipeleka Simba kupata goli la ushindi lililofungwa na Meddie Kagere, ndio iliyompeleka akafungiwa.
KMC. Penalti. Inawezekana labda na uoga kwamba ama nikikosi naweza nikatoa penalti hapa.
Ahmed, it is like this, unasikia? Hakuna jambo zuri kama nafsi kuwa huru.
Lakini hata sisi atangeweza kumsaidia pembeni hapa. Tukio liko karibu pia na kwake.
Assistant, exactly. Sasa I don't know, yani
Inaumiza, inaumiza.
kuna tatizo hapa.
Inaumiza. Na Azam wana bahati mbaya na Hery Sasii.
I don't know. I don't know.
Wana bahati mbaya na Hery Sasii.
Hivyo eh?
Mara nyingi amekuwa akiwa na matokeo ya kuwaumiza, maamuzi ya kuwaumiza. Fanya utafiti.
Umenipa homework.
Fanya utafiti. Mara nyingi maamuzi ya Sasii dhidi ya Azam yamekuwa ya kuogofya. Tumia neno kuogofya.
Kama nakumbuka ilikuwa dhidi ya Yanga pia.
Dhidi ya Yanga, yes. Dhidi ya Yanga.
Inawezekana. Yeah. Kuna mtu ali nishakumbuka ile tukio.
Umeshakumbuka eh?
Nishakumbuka.
Basi hiyo ni Hery Sasii na hayo ndiyo maamuzi yake. Bado ni kijana mdogo, unachopaswa ni kusimamia sheria. Usianze sijui hawa ni Simba, hawa ni Yanga, kelele, sheria inasemaje? Toa maamuzi yaliyo sawa kwa anayehusika. Twende tukawatazame goli la Azam dhidi ya Ruvu Shooting, mechi ya mwisho hii ya kumalizia ligi.
Mpira ulivuka hukuvuka? Mpira ulivuka huku. Kwanza tuanze hapa. Kuna foul hapa?
Hamna faulu.
Eh?
Hamna faulu. Hamna faulu.
Brother.
Nado kajiangusha kaka.
Angalia vizuri. Angalia vizuri. Kadesh, foul ipo.
Hamna kapisha yule kaka.
Hapana. Amegeuka amempa.
Yule kamkwepa. Unaona huyo tip huyo.
Huoni? No, Ahmed, foul ipo. Angalia movement ya nani? Angalia movement ya defender. Anakuja huku na umeona eh?
Pap.
Anakuja sehemu Nado alipotaka kupita.
Akamkwepa.
Yani kajifanya kwamba anamkwepa. Unamkwepa huku unamfuata Sheikh.
Hapana.
Eh? Unaweza ukamkwepa mtu huku unamfuata.
Yule hebu angalia hiyo.
Look, unaona amemfuata. Kamfuata kaka.
Yule si kwenye harakati za kugeuka.
Ndio unamfuata.
Umeona? Wewe unakuja pap.
Yeah, ngoja.
Umeona?
Tuna mpira wetu hapa. Sawa eh? Haya. Na dash mimi nakwenda huku. Haya. Wewe kwa kugeuka utafanyaje?
Mimi hivi nikakupisha.
Eh? Sasa ndicho alichokifanya. Ndicho alichokifanya.
Yule kampisha kuepusha kumgusa.
Ah, she wangu
Nado ameitafuta hiyo faulu. Unaona?
kaomba.
Nado it was very soft.
Mimi naitoa. Yeah. Unaweza kusema it's soft, but there is a foul. Foul ipo. Unasikia?
Sawa.
Sasa huu mpira. Yaani mimi hapa ndipo kwenye
Goli hilo. Nadundia ndani hiyo. Nadundia ndani. Ndani hiyo. Ndani hiyo. Usisumbue mahakama. Ndani hiyo kaka.
kuna shaka goli zuri kwangu.
Ndani hiyo. Chombo hiyo.
Na hii credit iende kwa assistant referee namba 1.
Assistant referee namba 1.
Ndiye aliyemsaidia Rafael Kambi, bwana mdogo kutoka Mji kasoro bahari.
Ndio. Okay.
Yes.
Alikuwa nani alikuwa assistant hapo?
Line 1 sikumkariri kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni muhimu kuja.
Lakini kafanya kazi yake vizuri.
Credit ni muhimu tukawataja na majina. Wasije wakasema tukikosea tu ndo wanakufa na sisi, tukipatia wanatuita line 1, tukikosea ndo waenda na majina kabisa.
Aha. Kwa hiyo aha, ndio wanatupa majina, sio? Basi kabla hatujaenda kwenye
Hakuna asiyependa sifa bwana.
kabla hatujafika mbali, niseme tu kwamba naweza nikapata jina yake muda si mrefu.
Basi sawa.
Haya.
Tafuta jina wakati tunaangalia penalti ya Coastal Union dhidi ya Kagera hiyo.
Yes.
Mechi ya mwisho hiyo ambayo imeamua hatma ya Coast kwenda kucheza playoff.
Sasa ya mwisho inakuwa ipi? Ya mwisho inakuwa ipi?
Si ndo baada ya kushinda hapo akapata nafasi ya kwenda playoff. Wangefungwa singekuwa na nini saizi Baba Jeni? Pap.
Right. Dakika ya pili ya mchezo.
Rise na Fizi hiyo. Nagaragara kanda akufa.
Aha. Aha.
Penalti hiyo.
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Jezi namba 5 ni nani huyo?
Bane. Ile mechi ya nani ile ya Azam tulikuwa tunazungumzia hapa. Line 1 alikuwa Ferdinand Chacha.
Hivyo ambaye ndio line 1.
Ferdinand Chacha. Kwa hiyo umeona ukomavu wake na ambavyo amemsaidia Rafael Kambi kungamua lile goli.
Okay. Basi okay. Azam na Ruvu na Azam.
Na Ruvu
Okay. Hii hapa hivi, huyu beki hajaugusa mpira kweli?
Hajagusa.
Hakufanyikiwa. But intention was to play the ball.
Hajagusa. Was to play the ball.
Yeah, umeona? The intention ya huyu defender ilikuwa ni kucheza mpira. Kwa hiyo kwa penalty ni penalty dhahir kabisa. Sawa? Ni penalty dhahir, but ilistahili aonyeshe kadi ya manjano. Kwa penalty ilikuwa penalty fresh kabisa.
Hebu tuone wote, ona kama nimepata kitu kipi hapa.
Kipi?
Eti
Kwanza is it not lakini ngoja tutapata ile engo ya nani hii.
Rais ni kama kaunawa.
Kwenye kuset. Kwenye kuset mpira. Hebu tuangalie. Tuende hapo. Hapo.
Hapa hapo.
Hapo.
Amna.
No.
Hajanawa.
Kifua. Ni kifua.
Lakini ni penalti. Mfuko alitaka kucheza mpira kakosa, kapita na mwili wa Rising Hafidh.
Okay.
Sawa, clear penalty. Twende penalty nyingine. Mechi hiyo hiyo ya Coast dhidi ya Kagera Sugar. Mechi ilikuwa ya moto hii.
No.
Ilikuwa ya moto sana.
No. No, no.
Mechi ilikuwa ya moto mno.
Alafu najaribu kufikiria Coastal walikuwepo wapi siku zote mpira huu walikuwa hawachezi?
Ndio kawaida kaka. Hata kinyonga huwa anakimbia akikaribia kuchoma moto.
Hapo vipi kaka? Hapo vipi?
Hapa hamna kitu.
Eh?
Hapa hamna kitu.
Hakuna penalty hapa. Eh? Hakuna penalty hapa?
Kitu hapa hamna.
Are you sure?
Sijui hapa bana. Sasa hivi ni Kiaruzi na yule Rising.
Haya. Haya, twende taratibu. Mpira umekuja. Kiarusi kafanikiwa kuugusa mpira?
Hajagusa mpira, hajagusa mtu.
Akamdondosha.
Kamdondoshia wapi?
Kamdondosha kaka. Amemdondosha. No doubt.
Rudisha tuone.
Amemdondosha. Hapa angalia. Kanyanyua mguu kaenda kucheza maeneo ya goti ya Rising. Yes, angalia hapa, angalia tu vizuri.
Uzuri wa picha, umeona mguu wa kulia?
Nimeona.
Umeona?
Penalti nyingine hiyo. Walipewa au?
Sasa hii penalty hawakupewa.
Okay.
Hii hawakupewa. Twende nyingine ya tatu.
Sawa.
Sawa.
Mwamuzi alichoka.
Kwani uelekea ngapi? Mapema hivyo?
Akona penalti kila sana, nyinyi chezeni kidogo bana.
Eh?
Hata mimi kwa mwamuzi. Mjikaze kidogo.
Hashim Abdalla nakumbuka alitoa penalty tatu kwenye dabi. Unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Hutakiwi kuchoka. Hii vipi? Okay, hapa ndo tutapata picha nzuri. Hapa ndo tutapata majibu mazuri. Na hii naomba ujibu wewe. Sawa boss?
Hamna penalti hapo.
Eh?
Hamna penalti.
Hamna eh? Hakuna penalty.
Hamna penalti.
Kwa hiyo hapa Hassan Mwalile alikuwa sawa.
Hakutoa penalti.
Hakutoa.
Hamna penalti.
Kwa hiyo hii ilikuwa sawa.
Ukiangalia mchezaji beki ya Kagera hakufanya extension of the body. Tena alijikinga vizuri kabisa.
Alificha vizuri kabisa.
Kwa hiyo hapo labda umkate mikono ndo anaweza
Hii ilinikumbusha.
lakini amefanya kila jitihada za kuzuia kugusa mpira.
Alafu Ahmed, nimekumbuka kitu moja. Kuna penalty walipewa Gwambina. Gwambina kuna penalty walipewa. Acha mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho Gwambina alicheza nani?
Na Mbeya City.
Yeah, mechi against Mbeya City. Haikuwa ya mwisho, ya pili kutoka mwisho. Nikamwona Mheshimiwa Tulia Ackson akashangilia baada ya Mandanda kuokoa ile penalty. Nilijiuliza maswali mengi sana ile penalty. Nitakuja nayo kwenye nani? Nitakuja nayo kwenye hii off season.
Sawa.
Mchezaji kaficha mikono hivi, kichwa kapeleka chini, kaucheza ule mpira kwa kichwa, refa akaweka penalty. Nilijua hivi mikono hii mchezaji kaficha kabisa. Eh? How do you give a penalty?
Mambo ya kibinadamu hayo. Mambo ya kibinadamu yanatokea.
Okay. Kagera naye walitaka penalty.
Kagera. Sawa.
Hii hapa. Wamenyimwa penalty hapa eh?
Hamna penalti hapa. Tumbo kabisa lile la kitenge.
Hamna nini? Hamna tuta. Hamna penalty.
Tumbo la mpira umegonga kwenye tumbo la Pasco Kitenge, mtu ya Kongo.
Au sivyo?
Hamna penalti hapo, tuondoke. Tuwatazame goli la Kagera. Hey, cheki walivyoomba jamaa.
Haya. Oh, kaka.
Mpira bwana. Cheki Abdalla Yusuf na mfuko.
Bwana, Hamis Changwalu kwenye goli la Kagera alileta gumzo. Kwenye goli la Kagera Hamis Changwalu kaleta gumzo.
Hebu tuone wote. Faulu ya kwanza hiyo ya Seif Bihaki.
Seif Bihaki wa Coastal Union. Au sivyo?
Hapo alicheza faulo.
Ehe, kashindwa
Lakini Mutalema akaenda.
2-1 hapa. Sawa.
Bana, faulu ya kwanza. Huyu baada ya goli unakuja unampa kadi yake ya njano.
Exactly.
Seif, unampa kadi yake ya njano.
Yes, yes. Alistahili kuonyesha kadi ya njano. Sasa hapa nini kimetokea? Changwalu vipi tena kwenye benchi? Kuna nini? Alafu anaambia tulia.
Chezesha mpira.
Lakini unaona yani hii impression ya Changwalu mama. Eh? Look at this. Huyu hapa msisitizo, huyu. Sasa kwa nini imetoka red card? Kimetokea kitu gani? Eh? Kimetokea nini mpaka huyu mheshimiwa aonyeshe kadi nyekundu?
Sijajua.
Unajua hii mechi kama tulivyosema ilikuwa mechi yenye tension kubwa. Mawazo ya watu kwenye hii mechi ilikuwa kubwa. Kwa not only Kagera na nani na Coastal Union, bali hata wale wengine ambao walikuwa kwenye relegation zone. Kwa hiyo kilichokuwa kinaonekana kwamba Coast mechi hii watabebwa.
Ndio.
Sawa, kwa sababu wanacheza nyumbani basi watabebwa. Unaona? Na hata maswali, baadhi ya maswali yaliyokuja
Na alibebwa kweli? Alibebwa.
Mpaka sasa hivi hatujaona.
Okay, sawa.
Alinyimwa penalty aliyostahili.
Sawa.
Sawa, mpaka sasa hivi bado tutaona goli la pili la nani la Coastal Union.
Sawa.
Wachezaji kama watatu hivi wako kwenye nafasi ya kuotea. Je, was it an offside goal? Tutakuja kujua kwamba hii hapa ni kwamba inawezekana huyu mheshimiwa alitoa abusive language, lugha
Kwa hiyo hapa tunamaliza vipi kwenye hili hapa? Okay.
isiyofaa.
Sema tu matusi.
Unasikia? Kaka, najaribu
Ah, unalemba mwandiko.
ku yeah.
Unalemba mwandiko. Sema tu alitukana.
I don't alitoa lugha ambayo si ya kiwana michezo.
Sawa.
Sawa, ndio against Hamis Changwalu na ndio Hamis Changwalu akaripoti. Sasa uthibitisho unatoka wapi kwamba Hamis Changwalu
Alitukanwa.
unasikia? Hiyo ni kutokana na reaction aliyoifanya huyu mheshimiwa, ndio unaweza ukahukumu kwamba huyu kweli kuna kitendo alikifanya, kwa sababu aliyesikia ni nani? Changwalu peke yake. Unasikia? Kama yeye ndo alisikia, angalia hapa, unaona reaction hapa inayoendelea. Technical bench inajaribu kumbembeleza, halafu na hawa watu wawili yani inaonekana wazi kabisa kwamba hapa kulikuwa na misunderstanding fulani.
Na shida.
Sawa? Yeah.
Changwalu bana, ni huyu, ni huyu, ni huyu.
Huyu.
Mpe huyu hapa. Alafu unajua Ishaq hapa yani lazima mheshimu Changwalu, yani senior hawezi kumwangusha na nini.
Of course. Yeah. Yes. Hivyo unajua
Alafu Changwalu ni mzoefu sana. Hizi kadhia za maneno ya kashfa na nini yashakutana nayo mengi sana. Mpaka anachukua hatua hiyo, basi inawezekana huyu mtu alivuka mipaka.
alikereka no. Exactly.
Alivuka mipaka.
Hamis Changwalu, Osman Kazi, mechi yetu ya kwanza mimi na Changwalu kuchezesha ilikuwa Bandari Mtwara na Mtibwa Sugar, uwanja wa Nangwanda sijaona.
Okay. Changwalu, kwa hiyo depo yako hiyo.
Kaka,
Mbona wewe umezeeka sasa?
nimejizeesha.
Ah, umejizeesha, very good. Very good, very good. Very bana, nini tena? Why foul Kagera?
Hebu nisaidie hapa.
Acha nikusaidie.
Hii foul imetokana na nini?
Eka tuone hapo. Pap, kata kuizima, control chumba sebule. Faulo. Labda kwa kuwa amekosea kutuliza.
Kama kuna foul gani hapa?
Kakosea kutuliza. Labda Isaka mwana huyu ajue kutuliza boli, acha nipige faulu.
Dakika ya 47 ya mchezo.
Amekosea. Alichotafsiri Ishaka Mwalile, najaribu kuingia kwenye akili yake. Baada ya Mwaterema kukosea ule mpira wa kwanza, Seif Bihaki akaja akamzuia na mwili.
Kukosea.
Ndio tafsiri yake. Jaribu kuangalia.
But he's guarding the ball. Mpira uko kwenye playing distance yake na anaruhusiwa kwamba mpira uko hapa, unasikia?
Sasa huo ndo ukweli, huo ndo ukweli. Mbona hiyo ya kwanza?
I can guard you kwamba usiende kuchukua mpira.
Tafsiri yake sasa Hajamsukuma, hajamsukuma.
Lakini amemsukuma. Then
Okay.
katereza.
Ameteleza.
Hii katereza.
Ameteleza, ameteleza. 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 Bana, hiki ni kipyenga cha mwisho. Bado tuna matukio mengi ya kutazama kwa ajili ya kutolea ufafanuzi na tuweze kujifunza ni namna gani sheria inasema kwenye matukio hayo. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na VAR. Tutarejea baada ya break. Yes, tumerejea tena. Hiki ni kipyenga cha mwisho, bado tunaangazia matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na kupitia matukio hayo basi kama kawaida tunaangalia usahihi wake kulingana na sheria ambavyo inaelekeza. Niko na VAR Osman Kazi, na sasa na kwenda kuangalia mechi ya Coastal Union dhidi ya Kagera Sugar. Bado tupo kwenye mechi hiyo, ilikuwa na mambo mengi kweli kweli. Naam, Kazi, goli la pili.
Kuwa kwenye nafasi ya kuotea, je, ni Kosa?
Sio kosa.
Na ni wakati gani tunahukumu kwamba uko kwenye nafasi ya kuotea? Ni wakati huu mpira unatoka kwangu unakuja kwako, au sivyo?
Ndio.
Huu mpira umetoka kwangu umekuja kwako, au sivyo?
Ndio.
Sasa tuangalie hapa. Hapa nahitaji namba kidogo.
No.
Nini tena?
Mpira unateleza.
Allah, okay. Mpigaji wa mpira sawa. Ukija hapa kuna mchezaji ameotea wa Coastal Union.
Rising yule.
Sawa, yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Ya kote.
Sawa. Halafu kuna huyo hapa, sijui ni nani huyo, picha haituonyesha. Lakini ukija kwa defending team ambayo ni Kagera Sugar, unakuja unaona hapa ndio alipo second last defender. Wa kwanza ni goalkeeper, wa pili ni defender.
Ndio.
Kwa hiyo kama Raizi ndio ataenda kucheza mpira, atahukumiwa kwa kuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Ndio.
Sasa angalia hapa,
Twende.
baada ya free kick kupigwa, walioenda kucheza huo mpira ni Rising au
Goli hilo kaka. Hamna taraizi hapa.
Tuangalie kwa umakini, anayeenda kucheza mpira
Hamna. Wote wanatoka nyuma na mpira ule.
wote na aliyewaweka onside ni huyu ndugu yetu huyu hapa
Nafikiri ni Keruzi wewe.
Eric.
Mopa.
Yeye ndiye aliyewaweka wachezaji karibia watatu wa Coastal kwenye onside position. Kwa hiyo hata hii goli haikuwa offside, kwa sababu ili iwe offside unatakiwa kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili.
Na kuliko mpinzani wenyewe.
Sasa wapinzani alikuwepo goalkeeper pamoja na captain.
Clear goal.
Sawa.
Mwamba
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Hamis Changwalo.
Hamis Changwalu. Unajua kuna mwingine angehadaika kuona wamebaki wenyewe wawili peke yao itakuwa offside.
Yeah, of course. Yes. Yeah, ndio.
Lakini nini alifanya Changwalu? Nikwambie kwa sababu mimi pia ni line one. Rudisha. Mimi ni line, rudisha nikuonyeshe. Nini alifanya?
Jamani, asije akakimbia huyo. Takuuliza tu swali la line 1 hapa. Sasa hivi usije ukakimbia line 1.
Sasa huko ni kukomoana.
Aha, umeshasema you are line 1.
Alichokifanya Hamis hapa na ndicho ambacho kimemwezesha kupata maamuzi sahihi, na waamuzi wanapaswa unajua kwenye matukio kama haya ya mpira umesimama alafu inapigwa, kumtu kukosea kuamua offside ni uzembe wa hali ya juu.
Aha.
Hamis alidili moja kwa moja na wahusika. Haonekana kwenye picha hapa, lakini alidili moja kwa moja na second last defender.
Yes. Na second last open.
Kwa hiyo alijua kabisa yule ndo mtu wangu mimi wa mwisho, itakavyokuwa akienda kucheza Rising Hafidh nitanyanyua.
Yes. Akienda, yes, mtanyanyua. Wakienda wengine sinyanyue.
Wakienda wengine hata wakienda 100, hiyo sio hiyo sio offside.
Exactly. Hawako 100 lakini watakuwa 10, walikuwa 10.
Najaribu kuzungumza. Kwa hiyo hakuhangaika sana. Kwa hiyo wakati wanataka kucheza offside trick wachezaji wa Kagera, tayari line ameshaamua kila kitu na ameshaona ufasaha ulioje, anafunga vizuri kabisa Mtenje Albano.
Yes. Yeah. Unajua Ahmed, ukiweza kudeal na second last opponent, offside haikusumbui hata siku moja.
Haikusumbui. Kwa hiyo ni kazi nzuri ya Hamis, lakini pia uzoefu unaonekana unasaidia.
Unasaidia. Ng'ombe hazeeki maini.
Ng'ombe azeeki maini, ila kuna muda anakuwa machachu.
Sisi tunazungumzia umri wa ini la ng'ombe.
Sawa.
Sawa. Sio ladha.
Bado Kagera na Coast.
Bado tuko hapo hapo.
Bado tuko hapa hapa.
Kokwani. Sema hao wafanye mpango wamwagilie uwanja huu.
Mimi na jambo moja hapa nataka kuuliza.
Sawa.
Hii reaction ya hawa wachezaji.
Bwana, ngoja kwanza Mwaitagereza kapewa kanzu.
Kaka.
Umeona? Ah, Usopu mtu hatari.
Ilikuwa kabla ya Idi eh? Kwa hiyo kapewa zawadi ya Idi. Umeona eh? Bwana, usiokuta wewe ni wakala wa Sopu.
Hapana.
Unatengeneza mazingira.
Hapana.
Unasikia? My question hapa sio kanzu, sio foul iliyochezwa na nani, aliyochezewa Sopu hapo. Unasikia? Ni reaction ya hawa wachezaji. Discipline. Where is the discipline? Unasikia? A clear foul hapa imechezwa. Mwangalie ile discipline, au sivyo?
Kuna foul lakini hapo.
Kamwakia mkono asiende.
Foul. Foul ipo, foul ipo.
Sawa. So it is a clear foul. Unasikia? Mimi hapa issue yangu ni discipline ya center forward. Unakuja unamshambulia referee, alafu angalia referee anavyokuchora.
Ah,
Piga kelele. Piga kelele zako.
ngoja. Mimi niko na mchezaji hapa, ni Abdalla Mfuko yule. Kwa hiyo kwa nataka wafanyaje sasa baada hiyo filimbi?
Yellow card. Wachezaji wajipange.
Lazima react kidogo.
Waje, no, waje.
Lazima react.
Listen Ahmed, unasikia? Wewe utasema wa react. That reaction ilisababisha Azam kutolewa na Simba, remember?
Sasa achana na wao, achana na hao. Yaani
Unasikia? Wangeweza kwenda, yani wakikutana, unapoenda kumbishia referee unaumizwa na kina Miquissone, brother.
lazima ubishebishe kidogo. Yaani hiyo ndio football. Alafu Acha sasa hapa yuko Miquissone, yuko Sopu. Yaani point ni kwamba lazima kidogo ubishebishe, uchachamae.
Unaenda
Na hiyo ndio football wewe, kwa sababu
hapa experience ndio iliyo, yani hapa Costa wangeweka mpira chini wakaanzisha haraka haraka. Unaona hiyo?
Mfuko anachoamini sio faulo. Simeelewe? Yaani mchezaji wa Kagera, na sisemi ni faulo sio faulo.
Ngoja. Sawa. Angalia distance ya alipo mfuko na sehemu foul ilipochezwa.
Anachoamini wachezaji wa Kagera sio peke yake tu, umeona hata Mwaita pia amemind.
Hapa kuna yadi ngapi? Unasikia?
Umeona?
Kutoka hapa kwenye goal area mpaka kwenye penalty area line, au sio? Hapa kuna yadi 12.
Sawa.
Na ukiangalia sehemu alipotokea wala sio usawa wa goal area. Ametokea somewhere near to the penalty area.
Sawa, sawa, sawa.
I mean penalty spot. Kwa hiyo hapa kulikuwa na zaidi ya yadi 20.
Sawa.
Au sivyo? Referee yuko hapo hapo kwenye tukio.
Ndio.
Hayuko hata yadi 10 kutoka nani.
Hata angekuwa ametokea goli la Coast huku, ila kubisha upinzani ni muhimu.
Brother, discipline, discipline.
Upinzani ni muhimu. Yaani lazima mtu ujinani kidogo, ujitingishe.
Discipline. Mimi nawaambia kwa faida yao. Unasikia? Kagera amepona, hayuko kwenye nani eh? Hayuko kwenye playoff wala kwenye nini. Sawa? Msimu ujao wako kwenye ligi kuu.
Ndio.
Sawa? Kuna mpunga mrefu sana umewekwa na Azam TV. Au sio?
Ndo wasibishe.
Ndio. Ndio.
Haiwezekani, haiwezekani.
Unasikia?
Mimi mwenyewe ningekuwa mchezaji.
Sheikh, ukija kuonyesha kadi nyekundu unaikosti team.
Yaani lazima
Umeona benchi, kwenye benchi kanyanyuliwa mtu.
yaani mimi siwezi kukaa sehemu nimekaa tu mpole maisha naenda tu. Hapana. Lazima nipambane kidogo.
Bana, hebu nisaidie hapa line 1. Line 1 njoo, njoo, njoo line 1.
Play video kwanza. Tumia mechi eh?
Sasa tunakuja Dar es Salaam.
Mtibwa na JKT eh?
Sasa tunaenda Azam Complex. Bana, huu uwanja unaitwaje huu?
Azam Complex.
Sio Chamazi Complex.
Ah, sio Chamazi.
Sio Chamazi Complex eh?
Sio Chamazi.
Ni Azam Complex.
Nalo uwanja wala hauko Chamazi.
Of course.
Uko Mbande.
Uko wapi? Uko Mbande.
Mbande. Ah, sasa usitamke kinani.
Mbande. Kihindi.
Ni Mbande.
Bana, hebu nisaidie hii hapa. Nisaidie hapa. Nisaidie hapa. Njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu hapa. Hapa ndo unapata picha nzuri.
Hii haikuwa offside, lakini wanasema ile 50-50.
He was level with the second last opponent.
Yeah.
He was level.
Level.
Sasa this is being level with the second last opponent. Why being level with the second last opponent? Hapa kuna nyeupe na kuna blue. Tuanze na blue. Sawa. Tunakuja hapa, nahitaji namba. First huyo hapa, wa pili huyo hapa. Ukija kwa Mtibwa, Kevin Sabato. Sawa. Kevin Sabato yuko sambamba kabisa na
Sawa.
sawa. So there was no offside hapa.
No offside.
Matokeo yake assistant referee alimhukumu Kevin Sabato.
Na ilikuwa goli ile.
Kaka Sabato anakuachaje hapo?
Akukosi pale.
Amesababisha tunaweza tukasema 80% amemnyima Sabato goli ambayo ingemnyanyua kwenye top scorers wa VPL.
Hiyo. Na angeshinda hii mechi Mtibwa kwa goli hili asingecheza playoff.
Exactly. Kagera ndo angekuwa anaenda kucheza playoff.
Angeenda playoff.
Exactly. Kwa hiyo ame assistant namba 1
Lakini ingekuwa 2-2. Mechi si 2-2, 1 2 2, 2-2.
ilikuwa 2-1. Exactly. Sawa sawa.
Sawa. Muhimu tunakumbusha tena. Muhimu kwa line 1 na line 2 kwenye offside ni kudili na second last defender. Usiangalie sijui nani kachomoka, second last defender alikuwa wapi. Itakuweka huru na salama katika maisha yako yote ya kuchezesha mpira. JKT penalty.
Nisaidie. Why penalty? Kwa nini penalty?
Faulo hiyo yoni hapo.
Nani kacheza foul?
Mchezaji wa Mtibwa.
Yupi? Yupi? Mchezaji yupi amecheza foul hapa?
Bwana, kona mbio kitaalamu hiyo. Pongalema yule. Akacheza Msheli. Akacheza Kigi yule. Rudisha nyuma kidogo hapo.
Kuna foul gani hapa? Hapa kuna foul gani?
Hapo hapo, sio mbali sana.
Hapa hapa. Nataka hapa kwenye kichwa.
Yo, ta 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 ta. Hamna faulu.
Hamna foul eh?
Hamna faulu.
Kaka, foul ipo. Ipo foul.
Hamna faulu kaka.
There is a foul.
Nionyeshe.
Naomba usimame hapa.
Nionyeshe.
Nakuonyesha, ukisimama hapa ndio utaiona.
Sasa hiyo faulu ya mpaka uchague pa kukaa tayari na walaki.
Ahmed, wait, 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 wait. Tumekuwa tukiambiana kwamba position ya referee inampeleka referee kuona foul vizuri.
Ndio. Na sasa mimi niko kwa referee hapa.
Njoo hapa.
Umeona bwana? Sasa huko sio kwa referee.
Njoo hapa kwangu. Njoo hapa kwangu. Njoo hapa. Njoo hapa. Kwa nini? Tizama hapa. Mwangalie, umemwona jezi namba 27.
Makanga.
Amefanyaje hapa? Kafanyaje hapa? Tizama vizuri anachokifanya.
Naangalia.
Mwangalie atakachokifanya. Wakati anaenda kucheza ule mpira,
Hamna kitu.
kamsukuma, amemsukuma, amemsukuma.
Rudisha, rudisha. Rudisha, rudisha, rudisha.
Brother, unaona mkono huu hapa?
Twende taratibu.
Angalia mkono huu hapa. Umeona mkono huu? Amempush. Yes, amempush. Amempush.
Asmani, unaona?
Yes, this is what we call pushing. Amemsukuma ndio.
Pushing ya vile kweli?
Sasa pushing unataka, hebu ngoja. Unataka pushing iwe hivi?
George anakimbia.
Hivyo?
George anakimbia.
Fine. Fine. Tufanye, fanya, yes.
Uwezi kukimbia mikono.
Lakini mtizame anapeleka mkono. Umeona? Hakimbii pale, kapeleka mkono kwenye mwili wa mchezaji. Alafu anamsukuma, na yule mchezaji mawazo yake yote yalikuwa kwenye mpira. Unapomsukuma unamdistract, even if it is a small pushing. Also, it is a penalty.
It is.
Mkono unaonekana kwenda mgongoni kwa mchezaji wa JKT.
Umeenda kufanya nini mgongoni kwa mchezaji?
Lakini si umemgusa.
Nijibu. Ule mkono umeenda kufanya nini mgongoni kwa mchezaji? Why ule mkono umeenda mgongoni?
Ni kwenye harakati za kukimbia.
Kaka, tukikimbia tunakimbia hivi au tunakimbia kwa kusukuma, kwa kufanya hivi? Please Ahmed. Tafadhali kaka.
Penalti nyepesi hiyo kaka.
Unasikia? Yes, lakini amemsukuma na ndio maana ikahukumiwa.
Amemsukuma.
Yeah, kumsukuma amemsukuma.
Sawa.
Watu walikuwa wanasema, mbona goalkeeper hatujamuona yani mimi nilichukua kama dakika 5 kuigundua hiyo foul.
Okay.
Hongera kwake referee Seif wa Pwani huyo.
Okay.
Yuko makini, yani foul hizi yani hizi foul za mikono yuko vizuri sana kwenye kuziona hizo.
Yuko sawa eh? Sef anajua.
Yuko vizuri mashallah.
Sef anajua.
Haya.
Why no offside? Mechi hiyo hiyo eh? Mechi.
Okay, tuko kwenye clip nyingine. Okay.
Why no offside? Mechi na mambo na yenyewe hiyo.
Mambo yalikuwa mengi. Hii mechi ni
Basi tunahama, naenda kwenye Simba dhidi ya Azam, si ndio?
yeah. Tuende kwenye hiyo.
Haya.
Hapa goli la kusawazisha la Simba. Meddie Kagere. Kabla Meddie Kagere hajafunga, Chris Mugalu vipi huo mpira? Goalkeeper alienda kudaka huo mpira. Angalia. Aje alifanya nani? Goalkeeper anaitwa nani bwana mdogo? Yeah.
Wilbol Maseke.
Maseke ya.
Kaanza na kusuka.
Aliumiliki mpira?
Haja umiliki.
Aliumiliki? Alikuwa hajaumiliki.
Haja umiliki bado.
Ameenda kushika mpira juu ya kichwa ya nani?
Ya Kagere, ya huyo Mugalu.
Mugalu, au sio? So there was no foul.
Eka tena.
Alikuwa hajaumiliki. Kwa sababu kama angekuwa ameumiliki alafu Kagere nani Mugalu anaucheza ule mpira, ndio tungeweza kusema foul, lakini hapa alikuwa hajaumiliki.
Na ukiachilia mbali tu hiyo ya kumiliki, Mugalu alikuwa mbele,
Yeye alikuwa nyuma yake.
yeye alikuwa nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna
Playing distance nani Mugalu alikuwa kwenye better playing distance kuliko goalkeeper.
than him kuliko goalkeeper, na yeye ndo alikuwa anakuja. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa na nafasi kubwa ya kufanya madhambi kuliko Mugalu.
Ungekuwa wewe kocha wa Wilbrod, ungemshauri nini kwenye mipira kama hii?
Mechi ijayo kwanza asingecheza, alafu ndo tungeanza majadiliano mengine.
Jamani, huyu ndio kocha Ahmed Ally wa Azam Media.
Kwa sababu pamoja na kuruka pamoja bado ameukosa vile vile.
Mpira kama, kwa sababu mimi hii ndio ilikuwa nafasi yangu. Mwalimu wangu marehemu James Kisaka, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, alikuwa ananiambia mpira kama huo usitaki kwenda kuudaka, kaupige ngumi uende mbali.
Amen.
Sawa?
Sawa.
Kwa sababu goalkeeper kazi yake sio kukamata mpira, ni kuzuia mpira usiende golini.
Kwa yeye tu usiingie golini. Lakini kwa umri wake hatuwezi kumlaumu sana.
No, ndio maana I told you, unamshauri nini? Anahitaji ushauri, hufai wewe kumpa ushauri huyo.
Yaani singemshauri mechi jao asingecheza, ndio tungeanza kushauriana akiwa bench sasa.
Okay. Simba dhidi ya Namungo.
Simba dhidi ya Namungo, sawa?
The same incident iliyofanywa na defense ya Azam kwenye nusu finali ya Azam Sports Federation Cup ndiyo imefanywa na defense ya Namungo. Umeona nini hapa? Wewe unaenda kumwambia nini referee Mwinchui, Nasor Mwinchui kutoka Pwani? Unaenda kumwambia kitu gani? Unaenda kulaumu nini? Brother, umeona kwa nini nilitumia mfano wa Luis Miquissone pale kwenye ile fauli ya nani?
Kwanza Mwinchui hii kulikuwa kuna haja ya kupuliza filimbi.
Hajapuliza filimbi.
No, filimbi ndio maana ikaanza faulo.
Ya faul.
Ehe.
Okay.
Angetoa advantage.
Kwa sababu tayari Miquissone alionyesha uwezo wa kwenda.
Hii hapa alikuwa anakwenda, kavutwa, kadondoka,
Hii hapo kamvuta, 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 huyo bado alikuwa anaacha tu. Hizi timu za ligi kuu wakiendelea na ushamba huu wa kusubiri mpaka wapangwe ukuta, watafungwa sana na Simba.
ukuta, sijui nini. Sana sana sana.
Watafungwa sana.
Mimi hapa nataka nione kitu moja. Ule mpira alioanzisha Miquissone ulikuwa unatembea au ulikuwa stationary?
Pap. Au umesimama? Umesimama. Si huo?
Ngoja. Twende. Hapa imepulizwa foul. Sawa.
Akausimamisha. Achia, achia mtambo. Hauna treza, maana vitumbua vyako na ni mafuta yako ya vitumbua hayo yana shida.
Mimi silagi vitumbua kwa taarifa yako.
Nakujua.
Ngoja tuanze tena.
Imegoma?
Hii imeshatuletea. Walakini ngoja nifanye hivi. Tuko wapi? Tuko kwenye Simba Goal 3.
Hii hapo.
Sawa? Tunarudi hapa, tunairudisha nyuma. Hii clip imeshatugomea, lakini kwa sababu imetuonyesha kwamba haikuwa na walaki yeah.
Ni goli halali. Ni goli halali.
Hapa kuwepo na shida yoyote.
Yes, na mpira ulisimama, Miquissone akaanzisha. Kwa hiyo tunatoa rai tu kwa timu. Ukishacheza madhambi, go and cover the ball.
Exactly.
Usisubiri kuanza kulaumu, usisubiri filimbi na nini.
Sawa sawa.
Simba watawafunga sana. Kwa sababu wana watu wenye sharpness kwenye akili.
Wawe makini tu, wawe makini sana.
Na kwenye mpira, Osman Kazi, miongoni mwa vitu ambavyo vinaamua matokeo ni speed na reaction.
Exactly.
Una react nini unapokuwa na ball? Ndio hapo Simba ambapo wanawazidi wengi.
Exactly. Sawa sawa.
Wanapopata mpira wanavyo react. Kwa wakati nyinyi mnasubiri mjipange pange, mjipambe pambe maua, wenyewe wamesha wafunga.
Ndio. Yeah. Sawa sawa.
Bana, tunamaliza eh?
Tumemaliza.
Vizuri.
Kwani kuna tukio labda lilikuwa limebaki kwenye orodha yangu? Mimi naona nimeshamaliza.
Sawa. Matukio hayawezi kuisha, mengine na mengine tutaendelea kuyachimbua kwenye mechi nyingine za ligi kuu ambazo zimeisha na ambazo hata za zamani. Lengo ni moja tu.
Tunampa wasia gani Ahmed Arajiga,
Ahmed Arajiga ambaye anakwenda kuchezesha
Ferdinand Chacha, Mohamed Mkono? Tuna
Mohamed Mkono, sina mashaka naye, ni experienced mwamuzi msaidizi namba mwamuzi msaidizi
Ferdinand Chacha. Yes. Kwenye mechi hiyo Ferdinand Chacha ni mwamuzi msaidizi namba 1.
namba 1.
Nani mwamuzi msaidizi namba 2.
Mkono sina mashaka naye.
Mezani yupo Elisa C. Hofu yangu Mwenyezi Mungu amjalie Ahmed Arajiga aweze kwenda vizuri. Na unajua sisi watu ambao kidogo tunawagusagusa kwenye social media huko kwenye page ya Osman Kazi One, nilitafuta maoni ya wadau wanasema nini kuhusiana na marefari. Niseme tu Ahmed Arajiga,
Mi binafsi sina mashaka na seti nzima ambayo imechaguliwa. Sina mashaka.
nataka niweke jambo hili tu wazi kidogo kwa sababu ilinitokea mimi mwaka 2005. Kuna maneno mengi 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 yalitoka. Mimi nimefanya homework ya kutafuta mechi alizochezesha Ahmed Arajiga za timu za Simba na Yanga. Nikianza na mechi alizowachezesha Yanga, alichezesha Prisons dhidi ya Yanga ambayo ilichezwa uwanja wa Taifa kama sikosei, matokeo yakawa 1-1. Akawachezesha Yanga dhidi ya Ken Gold Azam Sports Federation Cup, Yanga alishinda goli 1-0. Alafu Yanga na Gwambina, Yanga akishinda goli 3-1.
Sawa.
Akaja akapangiwa kuchezesha Simba versus Polisi Vodacom Premier League, Simba akashinda goli 2-0. Simba dhidi ya Gwambina hapa hapa uwanja wa Taifa 3-0, uwanja wa Benjamin Mkapa, I'm sorry. Simba versus Mtibwa, Mtibwa Alifunga goli 5-0.
Sawa, sawa.
Simba versus Dodoma, hiyo sasa ni Azam Sports Federation Cup. Simba alishinda 3-0 na Azam dhidi ya Simba, Simba akishinda goli 1-0.
Sasa tuachie walofanya maamuzi ya kumteua Ahmed Arajiga.
Wamefanya maamuzi sahihi, kwa sababu ukiniuliza mimi quality ya refereeing ambayo Ahmed ameonyesha, wajina wako ameonyesha, was brilliant kwenye mechi zote hii.
Ndio. Basi
Sijaona sisi Kipenga ndio wadadisi wakubwa wa matukio, lakini
tumtakie kila la heri. Tumtakie kila la heri yeye na wenzake wote ambao wanahusika kwenye mechi hiyo.
yeye na timu yake.
Ni fainali ya Azam Sports Federation ambayo siku ya Alhamisi ijayo, Mungu akitujalia uhai, tutakuwa hapa kwa ajili ya kuangalia matukio ambayo yamejiri kwenye mechi hiyo. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na Osman Kazi VAR. Usiku mwema au kwa heri tu.
Mwema, inshallah.
Inaweza kuwa kwa heri tu. Kuna wengine waende kulala.
Tunaenda Kigoma, eh? Tuanze tu Kigoma.